Tapata wapi kama ile nampendaga sana, tapata wapi kama ile nanipende sana.
Nyota wa muziki Diamond Platnumz ambaye mwishoni mwa wiki ameweza kushinda tuzo tatu huko Afrika Kusini, amekuwa ni moja kati ya wasanii wakubwa Afrika walioshiriki katika project ya pamoja inakwenda kwa jina la We Are the World Africa. Kazi hii kubwa imefanyika huko Afrika Kusini ikiwashirikisha pia mastaa kutoka nchi nyingine za Afrika kama vile Banky W, vivyo kuna Mafikizolo, Iyanya, kuna Don Jazzy na wengineo wengi. Kabla ya kuondoka Tanzania, Diamond aliambia E-Newz juu ya ushiriki wake katika project hiyo kubwa, ikiwa pia lengo la kuongeza uelewa juu ya gonjwa hatari la Ebola ambalo limekuwa tishio nchi za Afrika Magharibi na Afrika kwa ujumla. Diamond Platnumz, Chezir, big up brother.
Wenzangu alidanganywa na wale wenye pesa nyumba ghali.
As I lay me down, heaven hear me now.
Ikiwa leo ni siku ya ukimwi duniani maalum kwa ajili ya kujikumbusha juu ya ugonjwa hili hatari na kuendesha shughuli mbalimbali zinazoelekezwa katika kupambana nalo. Kwa upande wa sanaa hapa Tanzania, wasanii wa muziki wamefunguka juu ya hali ya ugonjwa hili kwa sasa kwa mashabiki wao. E-Newz imeweza kuongea na Roma pamoja na Stamina kuhusiana na siku hii na pia swala dhahiri la kupungua kwa kazi za muziki ambazo zinabeba ujumbe kuhusiana na ugonjwa hili katika soko la muziki la sasa.
Inafikiaga time wasanii wanaona kwamba hawataki kufanya kitu ambacho wameshafanya. Kwa hiyo mtu anaona kama mimi Roma naye anaweza kaona ameshaimba kila nyimbo inahusu kitu fulani, so nowadays hawezi kufanya huko tena, atakuwa anarudia kitu kile kile. Kile inawezekana, lakini nao mziki kidogo unaenda ukibadilika sana. Swala la ubiashara wa mziki limekuwa kubwa sana, limekuwa likichukua nafasi sana. Kwa hiyo mtu naye anaangalia nyimbo ambayo kidogo inaweza ikavuta hisia za watu katika mlengo wa kibiashara zaidi, na ndio maana unaona nyimbo nyingi zinatoka ambazo zinakuwa zina same theme, yani zinakuwa zina mlengo mmoja.
Na nachoweza kusema kwamba nowadays watu wako focused sana kwenye biashara kuliko hata uelimishaji. Ndio maana hata tukianza kuzitafuta si tu ya ukimwi, tukianza kutafuta nyimbo nyingi za kuelimisha utazikuta zina asilimia tu 20 kwenye 100%. Nyimbo nyingi sasa hivi ni starehe na burudani nyingine za kawaida. Siku kama leo ilikuwa ni siku nzuri pia ya kwenda kucheki afya. Afya ni kitu muhimu sana. Kijana wa leo hii huwezi kumuhimiza kwenda kucheki afya kwa sababu anahisi akiambiwa kwamba ana ukimwi atakuwa amepoteza lifestyle yake, lakini hakuna. Ni vizuri mtu ukajua afya yako ili ukajua na ukapewa ushauri jinsi gani ya kuishi kutokana na hali uliokuwa nayo.
Get crazy, go stupid. Get crazy, go stupid. Get crazy, go stupid. Mind going crazy. Get crazy, go stupid. Get crazy, go stupid. Get crazy, go stupid. Mind going crazy.
Kila michano Lil Wayne ameifanya sherehe ya siku ya kuzaliwa mwanae Reginae kwa kumzawadia magari mawili aina ya Ferrari GTO na BMW X5 katika sherehe iliyohudhuriwa na mastaa wakubwa kabisa wa muziki Marekani. Reginae ambaye pia amesainiwa katika lebo Young Money, katika sherehe hii ya kuzaliwa kwake aliweza kuperform fresh kabisa na ngoma yake mpya inakwenda kwa jina la Mind Going Crazy. Kati ya wageni maarufu waliohudhuria na kumpa ujumbe wa kumhamasisha msanii huyu ni pamoja na Nicki Minaj na Lauren London. Happy birthday Reginae. Lil Weezy, kweli una mtoto.
Okay, yo, mimi naitwa Daz Knowledge, Diggity Daz Knowledge, natokea Arusha, wakilisha Watengo Record, Dub Music kama kwa fasi, and keep watching Channel 5, especially is Hala 5. Oh, that G.
Yeah, burudani ni sehemu ya maisha kila siku. Every day I'm so happy. I'm so happy. Kwa mafans wangu wa Hala 5. It's me Dominic Nyalifa katika Hala 5 yetu Chezea Nyalifa. Kuna mafans wangu kabisa hapa nasema Hala 5 kwa wote na friends zangu wa TSJ ni yule yule rais wa Johannesburg Street Kawe Benny Kalonga kushoto, nikiwa na Dodo Derrick Kalinga na Batro ni Kwikwi Nyalifa. Hala kwako bana. Eh bana, thank you very much. Kuna mama hapa. Hey, mama na mwana wana show love kabisa wametekeleza. Ni Mama K na mwanangu Warda. Hala 5 kwa Kasim akiwa Geita, Ali akiwa chuo cha mipango Mwanza, Nice Exams, Halima akiwa Zanzibar, Salim na Doro akiwa BK. Dominic weni noma, endelea kuwazima Z, mimi nawazima tu Z Z Z. Kuna brother mwingine anasema ni yule yule star wa mwisho wa Redi Mkabogo Kigoma, wakiitwa Jamari Selemba, huwa asikose kutazama E-Newz na Babika Bathman Yusuf na Frank Sanga wa Moro. Hapana chezea E-Newz wewe utarara mtarani. Hala 5, thank you very much my brother. Star wa mwisho wa Redi Mkabogo Kigoma, thank you. It's me Dominic Nyalifa Z.
Yapo ni Enoch hapa naongea, nipo hapa ndani ya Kigoma Katubuka, ndani ya kiwanja cha Toto Tundu. Cha msingi nini?
Nawapa hai sana washikaji zangu mkoa wa Kigoma na walioko nje ya mkoa wa Kigoma. Cha msingi nawaambia wa keep watching EATV Hal 5.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.